Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi?
Ingekuwa vipi?
Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Ya, mi naitwa Feruzi Mrisho. Ni msanii wa kizazi kipya Bongo Flava. Shuleni sana sana nilikuwa mambo ya michezo michezo tu nini mipira, lakini sikutegemea sana kama nitakuwa mwanamichezo mpira, kwa sababu mpira nilikuwa sio sana, nilikuwa nacheza beki, lakini mimi nilikuwa nacheza rafu sana. Nikaona nipo na wanangu nini, tukaamua tuanzishe movement zingine, si unajua kipindi hicho nipo na wanangu wa Suicide nini, si unajua zile ya ndo baadaye tukaanzisha hiyo movement ya Daz Nundaz.
Kwa maana hiyo itoshe kusema haukuwa na kipaji cha mpira kabisa mzee wangu, manake si kwa viatu ulivyokuwa unachapa mzee, ilikuwa noma sana. E bwana, mimi nimeanza kumsikia Ferooz miaka mingi sana akiimba na familia yake ambayo ni kama mapacha ya Daz Nundaz. Vipi safari ya muziki ya Ferooz na Daz Nundaz ilivyokuwa?
Nimeanza game almost mwaka 98 na 98 hapo ndo tuanzisha group yetu ya Daz Nundaz. Kwa hiyo Daz Nundaz mwaka 98 ndo ilianza, tukarekodi ngoma yetu ya kwanza Maji ya Shingo, na baada hapo tukaja tukarekodi Kamanda mwaka 99 kwenda 2000, baadaye tukaja kutoa Barua. Wakati tunafanya album ya Daz Nundaz, kabla hapo hizo ngoma tulifanya kwa Mika Mwamba, Maji ya Shingo na Kamanda, pamoja na ngoma Barua. Baadaye tukaingia kwa Majani pale Bongo Records, pale ndo tukamalizia albamu yetu ya Kamanda. Baada albamu yetu ya Kamanda tukaizindua mwaka 2002 pale Diamond Jubilee. Na Daz Nundaz ndo mzizi, ndo mama wa Ferooz, kwa sababu Ferooz ameanzia kutoka kwenye kundi la Daz Nundaz.
Sawia kabisa. Lakini baada mfululizo wa hits nyingi sana ambazo mlizifanya kama Daz Nundaz, haikupita muda mrefu tukaanza kumsikia Ferooz akiwa kama solo artist. Ili nalo lina mwanzo wake, ilikuwaje?
Wakati ninafanya album ya Daz Nundaz, P-Funk akanipa offer ya kufanya project ya album moja pamoja na Wadosi GMC Ramu Store, ambao ndio walikuwa pia ni wadhamini wakuu wa hiyo album, kwa sababu yani album chimbuko kabisa P-Funk ndo alipropose mimi nifanye hiyo album. Kwa hiyo baadaye Wadosi nao wakakubali kudhamini, kwa hiyo ikawa ipo chini ya GMC, nikafanya album ya Safari. Baada ya kufanya album ya Safari ndo ikanitambulisha sana kama Ferooz, na sasa katika wimbo wangu wa Starehe ambao nilifanya na Professor J, na vile vile kuna nyimbo nyingine ambazo nilifanya fanya collabo wakati nikiwa hapo Bongo Records, wakati nafanya album. Kwa hiyo na zenyewe pia zilichangia pia kunipush na kuniweka kwenye game. Nikaja nikatoa tena album ya pili ambayo ilikwenda kwa jina la Sauti na Vyombo, ambao nilifanya pale pale chini ya Bongo Records, tena chini ya P-Funk Majani. Album yangu kama unavyojua ilikuwa inafanywa na watu wengi. P-Funk Majani alikuwa na produce, vile vile kuna watu wengine ambao walikuwa tunawa invite kama ma guest producers kama wakina Bizman, wakina Marijani, wakina Ludigo, wakina Norman wanapiga ma guitars nini. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya kama team work, ndio tukatoa ngoma zile kama Policeman, Rusha kila kipindi, Wakibana Sanaa na zinginezo. Na album ya Safari pia tulifanya katika mtindo kama huo.
Ferooz, wewe ni kati ya wale wakongwe ambao sio watu wa kupoa, yani haupoi. Unapiga kazi na tunaziona. Naomba tunijue mwendelezo wako wa kimuziki nje ya Bongo Records ukoje?
Nikaendelea na projects zingine tena kwenye studios zingine kwa marehemu Pancho Latino, nikapiga Ndege Mtini, baadaye nikaja kupiga na Mocco Genius ngoma kama Nakazaro, Najaribu, Mapigo, nishafanya na Shirko, Nimejifunza, nilifanya fanya ngoma nyingi na producers wengi katika hiyo safari yangu.
Tumalizie sasa machache kuhusu new projects.
Project zinaendelea, nimekuja kufanya kazi na Hunter tena na pamoja na Jose Chameleone. Juzi kati hapo nasikia nilienda Uganda, nikaenda kufanya featuring na Jose Chameleone, tukafanya na video na wimbo wetu mpya unaokwenda kwa jina la Teamo ambao upo kwenye platform sasa hivi, na vile vile nikaja kufanya tena video mpya ya Bosi ambao nao ipo kwenye streaming, zinaenda kwenye YouTube channel, ukiingia unaikuta na inafanya vizuri, na pamoja na Teamo. Kwa hiyo project zinaendelea, na kuna project ambayo nimefanya na Jose Chameleone zingine ambazo nategemea kujiachia, nategemea kufanya album.
Magari imenichachama mwilini, watoto wiki ya pili wamefukuzwa ada shuleni, na mtaani sina mani, nimeandamwa na madeni. Mama toto wae kazini kwangu, kate taarifa kama kuna msaada wote bosi anaweza kupa. Alfajiri inayofuata mama akajidamka, tukagana vizuri kazini kwangu akaibuka. Kufika pale bila ya kuipoteza mida, akaingia ofisini na kuanza kueleza shida. Okay, Bosi akamkubalia na fedha akampatia, kumbe tayari alikuwa ameshamzimia. Ili kumkoreza fedha kamuongeza, katika mongezi mongezi mara kamtangaza. Mama kiangalia aliyoacha nyumbani ni dhiki kubwa ambayo kwa kweli ya kuitamani. Na kama unavyoelewa mapenzi ya siku hizi, na alishaidiwa atagharamiwa yote matumizi, kabidi akubali tena bila kipingamizi. Baada ya kupita kipindi mapenzi yakaanza shamiri, huku Kabwera mimi sina lile wala hili. Bosi akaanza nipa safari nyingi za kikazi, ili nikiondoka pate nafasi ya kumwaga razi. Hadi kufika hapa mimi sikuelewa kama kuna picha ninayochezewa. Wafanyakazi wenzangu akaja niistua kwamba siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Kwa kuwa nilimwamini sana waifu nilibisha, lakini baada ya kuchunguza nikaja hakikisha. Nikamwambia mama toto, ila akakataa. Nikimweleza bwana mkubwa itakuwa kizaza, itakuwa kizaza. Wanasema sukari bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie.